Ya, mambo vipi mtazamaji wa Jado Trend? Kama kawaida, kama kawa, nadhani tuko poa, tuseme amen kwa sababu Mungu atupatie tena uzima kuamka leo. Yeah, taarifa ambayo sasa hivi ina trend mtandaoni ni kwamba kuna mvutano mkubwa sana katika upande wa mama Dangote pamoja na mama yake Zuchu. Ni kwamba kwa nini wametoa jina upande wa baba wakati yeye Zuchu ndo alitarajia atoe jina, kwa sababu yeye ndo ameilea hiyo mimba, amefanya kila kitu kwa ajili ya mwanae, alafu leo hii ifikie tu sehemu ya kuzaa moja kwa moja alafu watoe jina. Na kitu ambacho kimemkera zaidi Khadija Kopa ni kwamba binti yake, yani mjukuu wake, wamempatia jina la mama Dangote, yani Zu wamempatia jina. Kitu ambacho kimemkera zaidi Khadija Kopa ni kwamba mjukuu wake wamempatia jina la mama Dangote, yani kitu ambacho kimemkera, kitu ambacho yani hakipo sahihi, ndo yani kinaleta mvutano. Kina Mwijaku wanasema kwamba hapana, si hatuwezi kubali mjukuu wetu mwanetu aitwe jina kama hilo, hatuwezi. Sisi tunapambania haki yetu kama dini ya Kiislamu inavyosema, lazima tutoe jina sisi. Hilo jina ambalo wamempachika wenyewe si hatulijui, yani ni mambo mengi ambayo yanazungumzwa. Lakini kama mwenye mtoto amekubali, lakini familia yake haiwezi kukubali. Yeye Zuchu anafanya hivyo kwa ajili ya mapenzi yake binafsi na mume wake wanafanya hivyo kwa ajili ya kumfurahisha mama Dangote. Tunajua kwamba mama Dangote alikuwa anamchukia sana binti Zula, lakini wenyewe wanafanya ili kumfurahisha na kurejesha imani yake kwa Zuchu. Lakini Khadija Kopa hawezi kukubaliana na hicho kitu kwamba yeye akubali kwamba binti yake ampatie mjukuu wake ampatie jina la mama Dangote. I don't know. Yani kitu ambacho hakiwezekani kwake. Yani anapambania mpaka apate haki yake kwamba jina anatoa yeye. Ni kitu ambacho anakizungumza sasa hivi kina Mwijaku kwamba anasema yeye Diamond yeye anafanywa tu hivyo kwa ajili ya mtoto, lakini mapenzi kwa Zuchu tena basi. Sijui ni jambo la familia ambalo wamezungumzia au la, hatuwezi elewa, lakini hayo ni mambo ya familia. Lakini sisi kama Jado Trend lazima tuendelee kufikia mambo na kwamba tunahakikisha tunayawazi na wewe lazima uyapokee. Ni kitu ambacho kweli hata kama ni wewe, ingekuwa ni wewe, ni kitu ambacho huwezi kukubaliana nacho. Mtoto wa kwanza lazima jina litoke kwa upande wa baba, lakini hatuwezi elewa kwamba imekuwaje tena mama Khadija Kopa mama yake na Zuchu aanze kupambania kwamba jina anataka atoe yeye. Kwani hao watu ambao waliachana ni watu ambao sasa hivi wamesameheana na wanaendelea kuishi katika maisha yao. Basi make sure tu kwamba umesubscribe pamoja na kutani on notification ili uendelee kupata mambo mazuri kutoka Jado Trend. Sisi ni kituo cha habari na lazima tukufikishie mambo kwa wakati. Tunahakikisha kwamba haya mambo unayapata kwenye usahihi na kwenye ubora wa hali ya juu zaidi. Tupo na wewe mpaka wakati ujao tena. Hakikisha tu kwamba umesubscribe pamoja na kutani on notification ili yani jambo tu likitoka likufikie kwa wakati na saa yoyote. Bye bye, tupo na wewe mpaka wakati ujao tena.